Habari za saizi mabibi na mabwana, mu championnat national edition 2023 Big Buzz ni timu ambayo inaweza kuwakilisha tarafa yetu ya Fizi, na hivyo timu yetu hiyo imejawa tu na vijana ambao wana umri wa chini inayopungua miaka 18. Naam. Na hivyo tuliwapokea vema hapa mji mkuu Kinshasa kuanzia ni hiyo jana tarehe 19, na hivyo bana prepare match yabo leo kwenye uwanja wa Lemba, komine ya Lemba huko Jebe hapa mjini Kinshasa na saa 8 kamili. Na asubuhi ya leo Emo TV imekuja kuwatembelea na tunawaambia karibu sana. Kwenye upande wangu hapa niko na kocha Henri, karibu sana kocha Henri Kinshasa, karibu sana.
Ndio, nakaribia sana na nashukuru sana ndugu journaliste.
Lakini pia tuko na captain ambaye anawakilisha timu yetu ya Big Buzz, anaitwa Yambenga. Karibu sana kwenye Emo TV Yambenga.
Mimi nashukuru sana kwanza kwa kufika salama, na naomba kwa ndugu wangu wenye wanakuja kunitembelea, asante sana, na nawaambia wasijali watu wa nyumbani kwetu. Mungu atasaidiza kabisa, vitu vyenye tunafuata huku tutakuja kuvikamilisha na watu watafurahi sana.
Asante sana. Na kumalizia tuna kapteni msaidizi, tunaweza tukamuita hivyo kapteni msaidizi Aaron. Karibu sana Kinshasa na karibu sana kwenye Emo TV.
Sawa, na sisi tunashukuru sana kwa ujio wenu, na tunafuata huku ni kazi, hatufuati huku mablagi. Najua Mungu atasaidia timu yangu na iamini itatumika kazi na tutashusha kikombe tena nyumbani. Asante.
Asante sana. Basi hiyo ilikuwa sauti ya vijana wa Big Buzz ambao wanatoka kuahidi kwamba watafanya vizuri kwenye mechi ya leo. Ila tuna maswali, baadhi ya maswali kumwelekea kapteni wetu. Hivi kapteni, tunaomba kwamba utuambie, tunaona vitesi ya mafanikio yenu kuhusu football ni ya kabambi sana. Hivi siri ya mafanikio ili muweze kufikia hapa kwenye muko, siri ni nini sana?
Sisi kuhusu siri ya mafanikio sio uchawi wala sio kitu kingine, ni kujituma tu, na ndio maana nafikia sisi kuwa hapa, na juu kujituma yetu Mungu atasaidiza na atatujalia kabisa. Tutafanya tena gisi tulifanyaga mwaka jana na watu watafurahi sana.
Safi sana. Na tutarajie matokeo gani kwenye mechi ya kwanza ya leo?
Mechi ya kwanza leo juu ya matangulizi, ningesema tu watu wasijali, Mungu atasaidiza. Leo tutafunga mechi na tutafunga zaidi ya goli nyingi. Mungu atasaidiza kabisa. Leo ni victoire kunini kunini, Mungu atasaidia, tutapata victoire.
Lakini tunaweza kumuuliza pia ndugu yetu Ari ambaye ni kapteni msaidizi, ni surprise gani yene leo tutazamie kabisa, kwa sababu Emo TV itawakilisha pale, lakini pia wanachuo au baitidia ya IPN Unikin na nafasi nyingine bana promettre kama watakuwa present pale ku terrain. Ni kitu gani au ma surprise gani yene mna prepare juu ya batu bene watakia kuba soutenir?
Ya kusaidiza ni kuwaambia wasikuwe na wasi kabisa, kwa sababu sisi tunajua kinyi sisi tunafuata. Kwa kuwa pale kuna victoire nzuri sana, maana wote waje kuangalia kabumbu na matokeo yatakuwa safi.
Hiyo ni sauti ya watoto wetu kutoka Fizi ambao wameshiba kengewa chule mbwato. Jamani, nimemisi sana. Lakini tuzungumze basi, tupige story na kocha pia. Kocha, unajua timu yetu inaitwa Big Buzz. Tungependa kwanza kujua Big Buzz ni maana yake nini na kwa nini timu yetu itwe Big Buzz.
Big Buzz ni ekipe ya pale Baraka ya mwe ya 17 ans, ekipe ya Moibaz make msoko kuko quartier wanaita Aibaz, na njo kulitokea ile jina Big Buzz. Big ni mot anglais na ile Aibaz, ile base kubwa njo ilitokea pale Aibaz.
Tuna comprendre pression yenye muko nao juu ya match ya leo, du fait que mulifika jana na leo tu mnalala bila kupumzika, bila hata kufanya mazoezi, ni pression ya mingi na peut-être muko stressé. Unaweza tuambia ni manière gani yenye munajitayarisha juu mupate victoire malgré que muko na ile pression na ile stress ya safari na mnafika brusquement, munajiprepare namna gani malgré stress?
Ndio, tunajua kama tunatoka mbali, Fizi ni mbali sana. Tulitembea na waza tulifanya muda wa wiki mzima Bukavu, na ile ilitusaidia juu tunajua vijana wetu wa mingi Hawayazoea pelouse synthétique, na njo ilituma tubakie Bukavu tufanye hata mazoezi ya au moins une semaine juu ya kuzoea uwanja wa na yenyewe tutajua sawa. Safari ya ndege ni inaleta stress kwa joueur, haiko safari yenye iko facile, lakini ile tulimaliza, tuko na préparer ba joueur moralement, aussi discipline, aussi juu ya discipline. Tunajua Big Buzz ni équipe ni tena wa titre, kila équipe inapashwa itatuogopa. Nawaza tupate soutien ya situ babondo betu baétudiants banani bafike tu kwa wingi juu joueur iko na besoin ya fan ya aone motivation ile kulalamika ni deuxième joueur ile nasaidia sana.
Motivation ile. Ndio. Okay.
Sawa mwaka jana, s'il vous plaît, tunalomba kabisa soutien bandugu wetu bafike kwa wingi, wasituache. Ile njo situ tunaomba sana kwa
Basi sisi kama wanachuo na sisi kama vijana tunaahidi kama tutakuwa pale na tutawasapoti, lakini nyie pia mnatakiwa kufanya kazi vizuri kabisa, kwa sababu mnawakilisha Fizi Itombwe katika football, na tukizingatia bado nyinyi ni vijana sana na mna talent nyingi sana. Basi kuna meseji moja hapa ya ndugu ambaye anasema hivi: mkijijengea uwezo wa kujiamini kwenye kila jambo, hasa kwenye football, basi mafanikio makubwa yatakuwa upande wenu. Mjue kwamba tunawapenda sana na tunafurahi sana nyie kuwa Kinshasa, hata kama hatuna nafasi ya kuhudhuria, lakini bado tutakuwa pamoja nanyi, na wakati mtakuwa kwenye uwanja mkumbuke kwamba mshinde ili muweze kurudi na furaha nyingi sana bila majonzi nyumbani. Kwa hiyo tunawapenda sana na mfanye kazi nzuri sana. Huyu ni ndugu fulani po Australia, alisikia mpo hapa, kwa hiyo akatext. Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Commentaire ndio.
Vijana wetu tuliweza kuwapokea na wameahidi kwamba watafanya vizuri kwenye uwanja, na sisi tumeahidi kwamba tutakuwa nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Endelea kuwa nasi, maana sisi tuko pamoja nawe siku zote. Fanya kulike, comment ili kuboresha kazi zetu, lakini pia ili kazi yetu iendelee kuwa mbele. Usiku wa kesho tutachambua pia au kukritikia matokeo ya match ya leo, sisi na kocha ambaye yuko mbele yetu hapa. Kumbuka ni Emo TV, karibu tena.